Unajua juzi niliona kuna mtu alitaja mimi pahali, mimi na Deputy President na Kimani Ichung'wah, nikasikia natajwa, sijui tulikuwa wapi siku gani. Mimi nataka kuambia hao watu na mzee, wacha kuogopa. Unaogopa nini? Tumekwambia kitambo, tukakwambia wakati ya uchaguzi, you are dealing with watoto ya Mau Mau, you are dealing with battle hardened leader who was brought up akikunywa mursik. Yeye hakutusikiza, tukamwambia wewe mzee, hata umepewa vifaru, umepewa system, umepewa deep state. Tukamwambia mimi naona tutakunyorosha. Yeye akasema hapana, tuko na rais, tuko na chief, tuko na kila kitu, hata vifaru ya jeshi. Tukamwambia mimi naona tukikunyorosha, akakataa. Wakenya wote wanajua tuliwagonga, na especially kwa sababu Wakenya walishikana kwa hiyo vita, na sio vita ya kupigana, ni ya kimawazo, ya kisiasa. Nao juzi amepanga maandamano siku ya Monday. Niliona akisema, hata niliona anaita Kimani Ichung'wah Kamau. So hata sijui kama alimaanisha majority leader ama kuna Kamau Ichung'wah mwingine pahali. Nimwambie, if you have to say something, you need to learn to say credible things. Number one, we are not fearing you. We are neither fearing your allegations. Sisi kama vile tulikueleza wakati ya campaign, sisi ni watoto ya Mau Mau. Hutatutisha na maandamano, na tukasema vizuri sana, hatujabeba watoto kwa mgongo. Hakuna Mkenya hapa ati anaogopa mtu. The reason why we don't go around shouting is because we respect our country. That is the only reason. The only reason we don't go to maandamano, we are busy tunaweka madarasa tiles, we are busy launching programs that will benefit the people of Kenya. Hatukuogopi. So ukiona tumekaa kaa, hatuogopi wewe. Na sasa nilisikia unasema tunakupangia. Let me just tell you the truth. Yes, we are fighters, we are Mau Mau. But we choose which battles to engage in. We don't fight those kind of battles, charlatan battles. We fight real battles like the one that was there in August. Sio hii ya kurusha mawe mbili tatu. So kama unapangiwa, sisi kama ni kupanga, hata hatugekaa watu watatu kukupangia. Mmoja peke yetu ya hao wote ulitaja, mmoja tu. Hakuwa na need kuita mkutano pahali. Mtu mmoja anakuweza na maandamano yako. So we cannot waste our time, three leaders, ati tunachorea wewe kwa kurusha mawe mbili tatu. We have time to do better things, but not those.
Na kwa hii dunia, si Kenya, dunia mzima, mi ndio fan wa Babu number one, kwa sababu mi ndio nime print nguo yangu ile nimeandika Babu 2027, Babu na Ndindi Nyoro, si ni ukweli? Na hata ukienda kwa nini ya Babu utapata kama hiyo ndio picture yenye ameweka. Nataka kuadvise ndugu yangu, hao Wakikuyu ni joka bimbe.
A genuine advice.
Hao Wakikuyu wanakudanganya ati kuja usimame governor ndio waje hapa Lower Savannah walete Morethi achukue, uwache Embakasi, alafu huku pia ukienda ukutane na Mr.
No. Wache Embakasi. Uanguke huko.
Dimple wampigie kura, ubaki ukiwa umesimama juu wanaona wewe ndio unakuja force after Raila, wewe ndio tuko na wewe, so wanataka kumaliza kisia.
Hiyo ni exit ya siasa una.
So mimi naambia Babu Owino, naambia Babu Owino,
Tuko na hiyo 2032.
Baki hapo.
kiti yako tuko nayo 2032.
Hapo ni ukweli.
Wewe simama na Raila Amolo Odinga babu,
Tafadhali.
Usitoke kwa Raila.
simama na Raila Amolo Odinga. Wewe ni ndugu yangu, tunatoka mahali pamoja.
Usianze
Wewe mimi ni anko yako na ninakuadvise. Mimi ni anko ya babu na
Mwambie ukweli. Advice ya mjomba
Ukweli, ambia babu
mimi ni anko
sasa.
ukweli.
ya babu. Mimi
Oh.
Advice ya mjomba.
hii ni advice ya mjomba.
Tafadhali sikia.
Tafadhali sikia, asiyesikia la mkuu
Wachana na ile kelele ya kwanza. Vunjika guu.
Uvunjika pua, sio
huvunjika guu.
Yes.
mguu, pua.
Na mwalimu akatuambia ati asiyefundishwa na mwalimu na mzazi usifundishwe na ulimwengu.
Ulimwengu. Fundisho na ulimwengu inaweza funza wewe.
Ulimwengu ni mimi tu, mimi ni ulimwengu.
Yes.
Mimi ndio ile ulimwengu yenye ulikuwa unasoma kwa kitabu. Mimi nataka kuambia Babu Owino, kijana yetu,
Tafadhali.
Tafadhali.
tafadhali, nimetumia lugha tafadhali,
Follow ngine.
fuata baba, fuata tu Raila Amolo Odinga. Tunajua yenyewe ni mzee, lakini fuata tu Raila Amolo Odinga, fuata tu
Lakini fuata yeye.
Tutaki uishi kama tutaki aishi kama Tuju.
Raila Amolo Odinga. Hatutaki kitu mbaya ikufanyikie.
Kama Tuju.
Tunataka tuwe fuata Raila polepole. Ile siku yenye mzee atainua mkono yako, Aseme sasa mimi nimeenda Bondo.
Mzee huyu.
Sasa huyu ndio atakuwa analetea unga.
Yes.
Babu Owino, Babu Owino. Hapo tutakusupport. Lakini kwa sahii
Tulia.
Tulia.
kung'ang'ana na Raila Amolo Odinga ni kama umepata shosho mzee anafua nguo, alafu wewe unaenda unapiga macho hivi.
Ni ngumu. Unani
Laana.
Utarogwa, hiyo ni laana.
Laana.
ni laana.
Au Wakikuyu hawa, hao ndio palikuadhi. Wanakudanganya utoke hapa
Wapatie mredi.
Nikech gin
uende huku juu, hapo wape mrethi.
Huko pia uanguke.
Najua ukifika pale juu
Huko pia wapatie Sakaja.
Uanguke tena.
tena wapigie mtu mwingine,
Anguka.
Sakaja kuoshe.
alafu waseme kai mwadhani huyu kijana wetu tulikuwa tunampenda, ohole na ohole sijui nini nini.
Sakaja kuoshe mapema.
Mimi nataka kuambia babu, Kikuyu si ati hawataki Raila, Kikuyu hawataki Jaluo,
Unaanguka. Yes.
Na kama wewe ni Jaluo sikia hii.
na ndio kwa maana wanataka kumaliza kisiasa.
Hata bibi ya Kikuyu ukikaa naye kwa nyumba ulali,
Yes.
Babu Owino, sikia ma advice ya mjomba, sikia advice ya mjomba
unaangalia nje sana.
Kwa unyenyekevu.
Hata na mimi.
kwa unyenyekevu, si nakupinga mimi.
Hata na mimi.
Ukisimama nitakupigia kura, lakini hata ukisimama gavana nitakupea kura yangu, lakini shida ni ukianguka na hii kura yangu,
MP hapa. Utaanguka nayo.
Unampea kura hata
Utaenda wapi?
na wewe ndio future kiongozi mwenye naona hapa mbele.
Sakaja atamwosha hiyo kura yako.
Mimi ningeomba Babu Owino, kama unaweza sikia mtu mjinga kama mimi, asana tu drop out.
Kama sisi.
Wewe tulia kwa Raila Amolo Odinga.
2032 iko.
Baba akinyamba unanusa. Next time ukuwe na hii spirit ya Raila.
Yes.
Umejua sisi kama Wajaluo tunakufanga juu ya hii spirit ya Raila. Umejua sasa hii Raila akisema ati Wajaluo, hii kiti yangu ya AU nimeambiwa watu 100 wakufe ndio nipate.
Tunakufa.
My friend, mimi nauliza tu baba, hiyo kifo ni saa ngapi na inanipata wapi?
Tutakufa.
Angalau upande.
Umejua mimi nataka kuambia tu ukweli. Umejua sisi kama watu wa ODM, sisi tunapenda Raila venye kuliko venye Wakristo wanapenda Yesu. Umejua wafuasi wa Yesu wanaamini ukikufa utaenda mbinguni. Lakini ukiambia mshirika wa Catholic ama wa Christian ati kufa uende mbinguni, anatoka mbio akiona kama gari na.
Kufa sahi.
Raila sasa aambie tu watu wake ati nimeambiwa na Trump watu 100 waende kwa barabara Mombasa Road gari wakanyagi ndio nipate kiti ya AU. Mimi nalala kwa mguu ya mbele. Twa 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 twa, ikifika 100 Raila pewe AU. Kwa hivyo mimi ninge advise Babu Owino, simama na Raila.
Tafadhali.
Ndio one day one time baba akupe hizi juogi zake.
Nyenyekea.
Ndio wewe pia ukituambia ati watu 100 wanikufie, mimi nasimama mbele ya gari.
Tunasikia.
Na ulitaka kupea Raila tena.
Umejua Raila ni juogi. Raila ni juogi ile ya Got Ramogi. Yenye ukitaka kuelewa lazima uende Got Ramogi na uombe huko wiki moja. Ile yenye kushika unafanya ti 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 ti. Kwa sababu gani? Umejua Raila akienda maandamano huwa anatupea nini signs and symptoms na zile ile mkia yake.
Yes.
Raila mkienda maandamano na muone wanajeshi wako mbele yenu na bunduki. Akifanya hiyo nini hivi hiyo mkia hivi, anakuambia piga huyo polisi mawe.
Mrengo.
Mawe.
Na akifanya mara mbili hivi, anakuambia mpige na mawe kubwa sana. Kwa hivyo Raila ni juogi. Na hiyo juogi kisha kuingia venye imeniingia, my friend, mimi siwezi kufa kwa maandamano. Kama gari ya Raila ilipigwa risasi 14 na mimi nilikuwa nimehang mbele.
Na ulirudi.
Na hizo risasi zote zinanipita tu hivi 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 na sikufi. Kwa sababu ya Raila the Holy Spirit, Raila the Son and the Holy Spirit, Raila amen. Lakini juu sahi Raila amepata ndugu yake mkubwa. Sahi Raila the Father, the Son and the Holy Spirit, Ruto amen. Sasa mtu bado anasema atashinda. My friend, wacheni theory. Kwa hiyo babu huyu ndugu yangu, kuja umenisikia.
Babu amekusikia.
Kuja kwa Raila Amolo Odinga.
Na unyenyekee.
Wachana nao Wakikuyu.
Arudie tu MP Embakasi hii.
2032.
Wachana nao Wakikuyu, hao ni mabrokers wa siasa.
Haki hiyo ni ukweli.
Haki unatoka kwa siasa bure.
Raila Amolo Odinga, ndugu yangu, Babu Owino,
Gino dhi kelo ma Jakikuyu dhi
Nikech okendo kuro.
ndugu yangu, ndugu yangu,
Jakikuyu dhi nyuomo kinindo kinyuomo nyuomo.
Za mjomba.
hata kama upendwi mjomba, wanasemanga kwa Kijaluo, jaote machiethe duong'.
Paul
Kuja tu hapo tumwe, siku moja mafi yako itakuwa kubwa na tutasimama na wewe.
2032 ni karibu.
2032 ni karibu, you are still young.
Yes.
35 years
Hiyo nywele ya white yenye wakili yako, hiyo si uzee, hiyo ni
Hiyo ni
Hiyo ni akili mingi.
wisdom.
yes.
38.
Hiyo ni wisdom.
kwa 38 years.
Tulia.
You are 38 years. We bado ni Gen Z.
Wewe ni Gen Z.
Kuja, wewe hujafika menopause.
Yes.
Kuja bado kwa ODM, nyenyekea. Baba akikohoa, utamuuliza baba umesema nini?
Umesemaje?
Nimesikia, nimesikia, unajifanya umesikia.
Afuate nyongo.
Baba hata mguu ya kiatu kivaa trrr, Unamwambia baadaye nimesikia.
Akuwe mfano wa Nyong'o.
Ndio 2032 tusimame na wewe. Kama
Atulie na Nyong'o.
Na Nyong'o.
unasikia advice yangu kama anko yako,
Tulia na Nyong'o.
Ukiona Nyong'o amenyamaza,
mimi nakuomba support mama yetu Gladys Wanga na mkue na ndugu yako Junet Mohamed.
Kitemo winyi.
Na hapo nyuma pia umejua kwa siasa inataka mtu mjinga. Hapo nyuma pia muweke mjinga mmoja, Calvin Okoth Gaucho.
Kama
Yeye ni wa kutusi tu watu. Yeye ni wa kutusi tu watu.
Akisonga.
Yes. Muweke Calvin Okoth Gaucho. Na sisi pia hapa nyuma Calvin Okoth Gaucho atupange.
Yes.
Hey, akisema shika huyu unashika.
Mawe. Nashika.
Ukisema piga huyu unapiga. Kwa siasa, siasa my friend.
Unapiga kabisa. Akisema shika huyu.
Hey, unachukua ule mzee wetu wa Migori, Ochila Ayacko Chielo Kemejarire. Pia anakuwa hapo hivi hivi. Ukienda mbaya unafuatwa kidogo na Probox. Mpaka mahali umeingia. Kwa hivyo mimi nataka kuambia Wajaluo tuko in a safe hand. Kama niko na Ruto, mimi niliambia Wakenya niko safe na Ruto kuliko hata Waluya wako safe na Ruto, hata Ruto akiwa opposition leader kuliko kuwa na Kalonzo akiwa president.
Hata Waluya tuko sawa.
Mnaweza impeachiwa anytime, hata usiku wa manane. Unasikia tu Kalonzo yuko Kenya.
Watermelon, wacha kusema hata jina lake hapa.
Kwa hiyo mimi na support Babu Owino kuja, shikana na Gladys Wanga, shikana na Junet Mohamed,
Ni usiku wa manane.
Nyong'o.
shikana na Nyong'o na shikana na Orengo, alafu muweke Calvin Okoth Gaucho, mtu mwenye ajui Kizungu.
Orengo.
Na sisi tupige mawe nyuma.
Ye kazi yake ni kutusi tu watu hapo nyuma.
Na Kiswahili.
Anatusi tu lele hapo nyuma.
Na umpe kitu yenye itafanya ume ulimi.
Yes. Yes. Kitu kama hiyo. My friend, mimi nashangaa na mtu mwenye anasema hatujui Natembeya ata win. Natembeya hata yeye mwenyewe ana lawyer moja.
Na wapi?
Kama Raila ndiye ako na lawyer mpaka anaweza sema aliongea mpaka Kizungu ikaisha akasema piki piki ponke. Na baada ikasema hoteya. My friend, join the winning team. The winning team, William Samoei Ruto Dhiambo, Gladys Wanganya Wangaya, Junet Mohamed, Ochila Ayacko, Babu Owino, Calvin Okoth Gaucho,
Ruto. Nada.
Orengo.
James Orengo nyuma yao hapo na advice mingi.
Nyong'o raia.
Asanteni. Basi.
Sawa.